Hallelujah. God is speaking today through his prophets. God spoke to Prophet Gwayemba during the month of June, the 7th of June, concerning the nation of Tanzania.
Kama tulivyokuwa tunaomba kwa habari ya nchi ya Tanzania, kuna mambo kadha wa kadha ambayo niliyazungumza na yakawa yameshaanza kutokea tayari.
And he spoke a prophecy concerning the nation of Tanzania that so many things that are hidden are going to be revealed.
Na nilizungumza hata mtandaoni nikasema,
And he said for God to give wisdom to the president of Tanzania, because so many secrets will be out.
ombea sana kanisa na changamoto ambayo itainuka, sababu kuna mahala mambo mengi yanainuka na changamoto zinakuwepo.
There will be things, people reveal things that are hidden.
Lakini wale ambao wanifuatia mtandaoni pia nimezungumza
So that may God give the president wisdom to handle these matters.
nikasema, zidi kuomba kwa ajili ya rais wa Tanzania pia.
And also the prophet said that he sees that
Mungu ampe hekima zaidi, sababu mambo mengi yataibuka, mambo mengi yatainuka. Nimeona kunaenda kuliki vitu vingi, kunaenda kuliki taarifa kwenye record, kunaenda kuliki taarifa za message na vitu vingi vinaenda kuinuka sana wakati huu, ambavyo vitatoa mambo mengi makubwa ya ajabu ambayo yalikuwa yamejificha sana, mambo makubwa ya ajabu ambayo yalikuwa yamefichwa ndani sana.
he also sees international other countries like USA and European community are coming to interfere in the national matters of Tanzania. And these things have started to happen now. Things have started to happen now.
Hata kwenye sakata la kutekwa watu na vitu vingine ambavyo limekuwa ni gumzo sana kwa habari ya nchi.
So many people are speaking things as God directed his prophet.
Nimeona mambo mengi sana yanaenda kufunuka, mambo mengi sana yanaenda kuingia, yanaenda kuonekana na kuwa wazi.
He said as follows:
Nataka mzidi kuombea Tanzania sana, sababu mema na neema ya Mungu inazidi kuinuka zaidi.
other nations shall come and interfere the matter of Tanzania. And God spoke to him that it will be for the blessings of the nation.
Lakini Mungu akanifungua macho pia, nikaona mataifa mbalimbali, mataifa ya nje yanakuja kuingia.
Let us pray for the nation of Tanzania.
Lakini Bwana akaniambia usiogope, ni kwa makusudi mema.
Let us pray for the men of God and the nation of Tanzania, for God to continue to use him in the mighty way to reveal secrets of the kingdom.
Niliona taifa la USA, taifa la Marekani ikija kuingia na kuleta msaada kwa mahala fulani na kuleta hali ya utulivu na hali ya amani. Kwa zidi kuombea Tanzania, sababu ni nchi yetu, bila kujali jambo lolote linalosemwa huku na kule.
The Bible says, if there will be a prophet amongst you, I, the Lord, I shall speak in vision and in dreams.
Cha muhimu sana, zidi kumwombea rais wa Tanzania, zidi kuomba kwa ajili yake, kwa sababu kama kiongozi, mimi ni kiongozi, nafahamu kiongozi wa huduma, ni mambo mengi ambayo unakutana nayo wewe kama kiongozi.
Stay blessed and stay tuned from IJC Global Ministry with Prophet Gwayemba. Shalom.
Kwa zidi kuombea, Mungu azidi kumpa busara, azidi kumpa hekima katika wakati huu ambapo tunaelekea uchaguzi.